And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Where is the cameraman? Cameraman. Just call me one photo. Thank you. Inatosha. Sasa swali moja kubwa ambalo madada wengi huwa wanajiuliza baada ya kupokea muamala kutoka kwa wanaume ving'ang'anizi wasiowapenda. Mwanamke anajiuliza, yani milioni 2 tu ya vocha, anataka kuniambukiza nini huyu baba? Na hiyo hali ndio huwa inawakuta wanawake wengi mjini wanaodanga. Ngoja niwaambie, mimi sina shida na wanawake wanaodanga. Lakini swali, unamdanga nani? Kwa sababu gani? Ukimdanga mwanaume mfanyabiashara, unajiandalia mazingira yanayokuwa mfanyabiashara hapo baadaye. Lakini ukimdanga mwanaume mtumishi wa umma, automatically utakuja kuwa mwalimu wa maarifa ya jamii. Niamini mimi. Kwa sababu gani? Watumishi wa umma wao huwa wana protokoli yao moja, inaitwa taifa kwanza. Yaani taifa kwanza maana yake ni kwamba usije ukanengeneka eti baby naomba gauni la Valentine wakati ulikataa kushiriki mbio za mwenge. Alafu sikukuu kama Christmas, Pasaka na mwaka mpya, hizo ni za watu binafsi. Yaani sikukuu utakayoshiriki wewe ni sikukuu za watumishi wa umma, sikukuu ya Muungano, sikukuu ya Uhuru, pamoja na sikukuu ya wanajeshi Tanzania. Yaani siku hiyo ndio utachukuliwa utolewe out, upelekwe kiwanja. Kupelekwa kiwanja sio unapelekwa ufukweni, unapelekwa uwanja wa Taifa. Ukaenjoy burudani kama gwaride, mizinga kutoka kwa wanajeshi pamoja na ngoma za asili, Wasukuma wanacheza na nyoka. Ukidate na mwanaume mtumishi wa umma, sahau kuhusu festival mbalimbali, Nyama Choma Festival, sijui haya matamasha ya kina Alikiba, sahau. Ukidate na mtumishi wa umma lazima ujue National Festival. Hapo utapelekwa kwenye maadhimisho ya Sabasaba na Nane Nane. Ngoja nikwambie, kwenye maadhimisho ya Sabasaba na Nane Nane kule hawauzi Peruvian wig. Ukifika kule utatembezwa kwenye mabanda ya kilimo cha asili, sanaa za vinyago, na utanunuliwa vitenge kutoka kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Ngoja nikwambie, ukidate na mwanaume mtumishi wa umma hauwezi kuwa na mashemeji wa ajabu ajabu. Shemeji yangu dalali, shemeji yangu bodaboda, umpate wapi? Lazima uwajue mashemeji zako. Shemeji zako ni wale polisi jamii na mabrigedia wa chama. Lakini ukidate na mwanaume mtumishi wa umma hauwezi kutembelea gari za ajabu ajabu. Gari zako utakuwa kutembelea gari classic, Prado, V8 na yale mashangingi yenye plate number za serikali. Lakini ngoja nikwambie, hauwezi kutembelea gari ya serikali imeandikwa SU ukaenda kumtembelea shangazi yako Mwananyamala. Ukipanda gari, zile gari huwa ni gari special kwa ajili ya umma tu. Ukipanda hiyo gari utatembelea vituo vya zahanati, vituo vya watoto yatima na kuhudhuria mikutano ya wanawake wajane. Mara miezi miwili, hata kama mkiachana, unaweza kwenda kuomba kazi ustawi wa jamii. Ngoja nikwambie, ukidate na mwanaume mtumishi wa umma, unanisikia vizuri? Ukidate na mwanaume mtumishi wa umma, utakuwa unasikia tu wenzako wanaodate na wafanyabiashara wanafunguliwa ma supermarket, wamefunguliwa ma mall, mabiashara makubwa makubwa. Yaani mtumishi wa umma atakachokufungulia sana ni duka la pembejeo, ambapo humo kwanza utakuwa na elimu juu ya kilimo cha kisasa, kwa maana ya kwamba utauza zana za kilimo, alafu pia utasimama mbele ya wanawake wenzako. Hapo utaongea, sio kama unaongelea masuala ya foundation unayotumia, hapana. Hapo utazungumzia masuala ya kilimo. Jamani, kilimo chamani, jamani, kilimo cha sasa hivi pilipili hoho zinalipa. Wakina mama acheni kupanda sijui bamia bamia hizi. Jamani, bilinganya zina hela. Jamani, ndizi za Bukoba zina hela. Hichi ndicho tutakachokiongea. Lakini pia utakuwa na elimu juu ya ufugaji wa kisasa, kwa maana ya kwamba duka la pembejeo haliuzi lotion. Mule utauza dawa ya utitiri, utauza dawa ya kupe, pamoja na chanjo ya kitimoto utaijua.
This I told you based on true story. My sister, she was a slay queen before, but not for now. Zamani alikuwa fresh tu, akisimama anaimba nyimbo nzuri tu. Achia ngazi bibi ni mchuma unaondoka huo. Achia ngazi bibi ni zamani. Tangu ameolewa na polisi. Sasa hivi anaimba nyimbo za taifa tu. Hata akiwa anafagia utasikia tazama ramani. Asanteni sana, it was Striker Comedian.
Cheka tu, cheka tu.